Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo kutekeleza majukumu yetu ya kibunge. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi, Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge kwa kusimamia mjadala wa hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka 2019-2020 ambao tunauhitimisha leo. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa maelezo ya hoja mbalimbali zilizoibuliwa na waheshimiwa wabunge, niwatambue waheshimiwa wabunge wote waliochangia kwa maandishi na kwa kuongea. Hoja hii imechangiwa na jumla ya waheshimiwa wabunge 89, wakiwemo waheshimiwa wabunge 47 waliochangia kwa kuzungumza na humu ndani bungeni na waheshimiwa wabunge 42 waliochangia kwa maandishi. Nitambue kipekee mchango uliotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Na washukuru sana kwa maoni yao mazuri na mapendekezo yote na ushauri ambao wameshautoa. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia, kwani wametoa hoja nzuri zenye malengo ya kuimarisha utekelezaji wa majukumu katika wizara yangu na kuharakisha mapinduzi ya kilimo chetu hapa nchini. Hii inaonesha umuhimu wa kilimo katika usalama wa chakula, lishe, ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa naibu mawaziri Mheshimiwa Omar Tebweta Mgumba mbunge na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge kwa kuchangia hoja hii na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zilizotolewa na wabunge. Nawashukuru pia Katibu Mkuu Mhandisi Matthew John Mtigumwe, Naibu Katibu Mkuu Profesa Siza Tumbo na watendaji wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano na ushauri wanaoendelea kunipa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Na kama wanazo fedha wataendelea kununua, wakishindana na wafanyabiashara wengine watanunua na kuendelea kuuza, lakini bodi ya korosho itasimamia taratibu zote kwa mujibu wa sheria. Hoja ya nne, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni wadau mbalimbali wa korosho hususan halmashauri bado hawajalipwa fedha na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yao. Hoja hii pia ilichangiwa na wajumbe wengi na waheshimiwa wabunge wengi akiwemo Mhandisi Edwin Ngonyani, lakini pia Chikota alichangia na wengine wengi. Mheshimiwa Spika, serikali imelipa jumla ya bilioni 26.3 kwa watoa huduma mbalimbali walioko kwenye mnyororo wa thamani wa korosho. Watoa huduma hao ni pamoja na wasafirishaji, AMCOS, vyama vikuu vya ushirika, waendesha magara na gharama za magunia. Kwa kuwa uamuzi wa serikali wa kununua korosho ulilenga kumnufaisha mkulima, hivyo baadhi ya gharama zimebebwa na serikali zikiwemo mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema ni kwamba katika wale wadau ambao bado hawajalipwa, sasa hivi tukishapata fedha tutahakikisha kwamba nao wale ambao hawajalipwa basi wanalipwa. Lakini lazima tukumbuke kanuni inayoelekeza serikali haiwezi kutoza, serikali moja haiwezi kuitoza kodi serikali nyingine. Kwa hiyo ukisema serikali kuu ilipe serikali za mtaa, kidogo kwa mujibu wa kanuni na sheria za kodi ni tofauti. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia tunazungumzia wale wadau wengine wote waliotoa huduma ambao sio serikali. Hao wote tuna uhakika watalipwa bila tatizo lolote. Lakini pia kulikuwa na hoja kwamba wakulima wengi bado wanadai. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kabisa kweli kuna wakulima mpaka sasa hivi hatujamaliza kuwalipa. Zaidi ya bilioni 100 za malipo ya korosho bado zinadaiwa, na mimi nakubaliana kabisa na waheshimiwa wabunge wameliongelea swala hili kwa uchungu mkubwa, na mimi kama waziri wa kilimo linaniumiza sana, nakosa hata usingizi, kwa sababu mimi tungependa wakulima wetu wapate fedha kwa wakati ili waendelee kulima. Hatutaki kuona wakulima wanahangaika. Kwa hili kwa kweli sote linatusumbua, lakini tatizo limekuwa ni upatikanaji tu wa fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunalipa. Mheshimiwa Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali inaendelea kufanya malipo kwa wakulima kulingana na uhakiki uliofanyika. Hadi kufikia Mei mwaka 2019, serikali ilikusanya jumla ya tani 222,830.5 za korosho ghafi zenye thamani ya shilingi bilioni 722 milioni 775 laki 186 elfu. Katika hizi fedha, Mheshimiwa Spika, Jumla ya shilingi bilioni 623 milioni 680 laki 5 na 10 416 zimelipwa kwa wakulima moja kwa moja, ambao hii ni sawa na asilimia 86 ya madai yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli serikali tumejitahidi. Hatukutegemea, kwanza halikuwa lengo kwamba zile fedha labda kwamba tutachelewa. Tulidhani kwamba baada ya kukusanya tukiuza tungezungusha zile fedha wakulima wote wangekuwa wamelipa. Mpaka sasa hivi hatujauza, lakini serikali imelipa zaidi ya bilioni 623. Tumejitahidi. Haina maana kwamba tunabeza wale ambao hawajalipwa, kwa sababu moja ya watu ambao hawajalipwa ni wale wakulima wakubwa ambao mimi nataka walipwe ili waendelee kulima zaidi na kuhudumia kilimo. Kwa hiyo hili tutaendelea kulifanyia kazi, na kwa muda mfupi nina uhakika serikali tutaliangalia tuhakikisha kwamba tunapata fedha kwingine hata kwa kukopa, ili wakulima hawa walime, waendelee kupalilia korosho zao na waendelee kuzalisha. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Spika tutaendelea kulishughulikia. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja nyingine kwamba tujikite kwenye ubanguaji, wawekezaji kwenye viwanda vya serikali walioshindwa kuviendeleza wanyang'anywe. Na mimi nakubaliana kabisa na maoni ya wabunge. Nchi yetu ni kubwa, wala hatuwezi kulinganisha na nchi nyingi. Ni nchi iliyobahatika kuwa na ardhi nzuri, yenye uwezo mkubwa, yenye watu wengi, wenye utaalamu mkubwa. Sasa hivi Msumbiji wanabangua korosho zao kwa asilimia 75. Sisi nchi kubwa yenye wataalamu wengi, korosho zetu zote tunauza zikiwa ghafi. Hii haikubaliki. Na ndio maana hata viwanda tulivyokuwa navyo vyote, Mheshimiwa Baba wa Taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha viwanda 12, tukavibinafsisha, tukawauzia watu. Baadhi ya watu waliochukua wameshindwa kuviendeleza wala havifanyi ile kazi. Ndio maana kwa sababu hiyo serikali tumeamua kuvirudisha baadhi ya viwanda. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitoe takwimu. Tumerudisha viwanda vinne sasa hivi, tumeshavirudisha mikononi mwa serikali ili kusudi tuwekeze, viendelee na kazi ya kubangua, kusudi korosho zetu zote zibanguliwe hapa hapa nchini. Kwa hiyo tumechukua kiwanda cha kubangua korosho cha Lindi, kile cha Buko wote mnajua, lakini pia tumechukua kiwanda cha Newala, yani AgroFocus, nacho tumekitaifisha, tumeshakirudisha, tumemnyang'anya yule mwekezaji. Lakini kiwanda cha Mtama, yani kile cha Lindi Farmers tumekichukua. Kiwanda cha Nachingwea nacho tumekichukua. Kwa hiyo viwanda vyote hivi tumeshavirudisha, tunatayarisha sasa hivi tunatafuta wawekezaji wapya ili wawekeze na wahakikishe kwamba kwa kweli hivi viwanda vinabangua. Najua kulikuwa na tatizo kubwa ambao walikuwa wanalisema. Walikuwa wanasema wanashindwa kushindana kwenye soko, wanakosa malighafi. Lakini mimi nataka nilihakikishie bunge tumejipanga vizuri kuangalia upya sera yetu ya uuzaji ili kusudi viwanda vyote vitakavyoanzishwa vihakikishiwe kupatiwa malighafi ili vitoe ajira na kuongeza thamani. Kwa hiyo hiyo sera itakuwa nzuri sana Mheshimiwa Spika. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha wawekezaji wenye viwanda vya kubangua korosho ili kuongeza uwezo wa ndani wa ubanguaji na kukuza ajira. Serikali itaendelea kutafuta wanunuzi wa korosho zilizohifadhiwa kwenye maghala ili kutoa nafasi ya kuhifadhi korosho kwa msimu ujao. Na nitumie fursa hii kuwaomba hata wabunge. Hata wabunge mnaweza mkaunda SACCOS ya kwenu, mkaanzisha viwanda. Hebu tuongoze kwa vitendo, tunaweza tukaanzisha viwanda viwili vitatu. Mheshimiwa Spika, kuna viwanda pale vya kubangua korosho unaweza ukaanzishwa kwa bilioni 1. Mimi nina uhakika kabisa wabunge tulioko hapa haviwezi kutushinda. Kinachohitajika ni dhamira ya kweli ya sisi wenyewe kwamba tunataka kweli tujenge viwanda. Tunaweza. Hili linawezekana ukilinganisha na mikopo ambayo huwa tunakopa, tukiwekeza, mimi na uhakika nchi hii itasogea mbele na tutasogea sana. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja kuhusu mawakala ambao hawajalipwa, mawakala wale ambao walisambaza pembejeo mwaka 2015 2016, na mimi nakubaliana kabisa kwamba kulikuwa na mawakala wengi, lakini tulipofanya utafiti, tulipofanya uchunguzi, imebainika karibu kila wakala alidanganya. Mawakala wote walidanganya. Sasa Mheshimiwa Spika, kama wamedanganya, takwimu ni fake, unamlipaje? Kwa hiyo sisi tulichokifanya Mheshimiwa Spika, sasa hivi hili swala tulipoona kwamba wote kila mtu ana udanganyifu, tumechukua takwimu zao zote tumepeleka TAKUKURU, wanaendelea na uchunguzi. Uchunguzi ukikamilika, wale watakaobainika kwa kweli hawakudanganya, hao wote tutawalipa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja serikali kupeleka pembejeo kwa wakulima kwa wakati Bei nafuu na kuweka mfumo mzuri wa upatikanaji wake. Hoja hii imechangiwa na wabunge mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Lakini pia Mheshimiwa Ngarawa amechangia sana, Mheshimiwa Semesi, Mheshimiwa Kakoso na wengine wengi wamechangia hii hoja. Wizara inakamilisha mapitio ya mfumo wa mifumo ya uzalishaji, uagizaji na usambazaji wa pembejeo ili kuandaa mfumo madhubuti utakaohakikisha kwamba pembejeo zilizozalishwa au kuagizwa nje zina ubora na zinapatikana kwa wakati na kwa bei nafuu kwa mkulima. Aidha, serikali itahamasisha na kusimamia usambazaji wa pembejeo kwa kuzingatia kalenda ya kilimo katika maeneo mbalimbali nchini kulingana na kanda za kiikolojia za kilimo ili pembejeo zifike kwa wakati unaostahili. Vile vile, serikali imeliagiza shirika la reli Tanzania TRC kutoa kipaumbele cha kusafirisha mbolea kwenda mikoa yenye miundombinu ya reli kwa kuwa gharama za usafirishaji kwa njia ya reli ni nafuu ikilinganishwa na usafiri wa barabara. Na hili, Mheshimiwa Spika, mpaka kuanzia bandarini pale. Bandarini pia tumeongea na wenzetu wa bandari kwamba watoe kipaumbele mbolea zinapowasili ziweze mara moja kupakuliwa na kupelekwa katika magodown, katika maghala na ziweze kusafirishwa kule, ziende kule zinakohitajika. Na tunajua misimu inatofautiana, kwa hiyo hicho kipaumbele tumekitoa. Lakini pia kulikuwa na swala, Mheshimiwa Spika, linahusu bajeti ya kilimo kwa kuzingatia maazimio ya Malabo na Maputo. Hoja hii imechangiwa sana, kamati ya kudumu ya Bunge imelisema, kambi rasmi ya upinzani bungeni imelisema, na wabunge wengi wamesema kwamba bajeti ya kilimo inajumuisha ni ndogo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza, kusema bajeti tu haitoshi, na hakuna siku ambayo tutasema bajeti inatosha, na yote ni muhimu sana. Hata hivyo, kutokana na ufinyu wa muda, nitafafanua baadhi ya hoja zilizotolewa ambazo ni muhimu waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla wakapata ufafanuzi wa moja kwa moja. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba majibu ya hoja zote zilizotolewa yataandaliwa na kukabidhiwa kwa waheshimiwa wabunge kabla ya kumalizika kwa mkutano huu wa Bunge la Bajeti. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kujibu hoja ya waheshimiwa wabunge kwa kueleza mwelekeo wa serikali katika kuleta mapinduzi ya kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, sote tunatambua umuhimu wa kilimo katika usalama wa chakula, lishe, ukuaji wa uchumi, malighafi za viwandani na kupunguza umaskini. Sote tuko hapa kwa sababu tumepata chakula, tumekula, ama kama hatujala muda huu tutakula jioni au usiku. Kwa hiyo sisi wote ni wadau katika swala hili. Vile vile Tanzania kama sehemu ya dunia imesaini makubaliano ya kimataifa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals SDGs. Chini ya makubaliano hayo ya kimataifa, lengo namba 1 linahusu kutokomeza umaskini na lengo namba 2 ni kukomesha njaa ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Spika, malengo hayo yana maana kubwa kwenye kilimo, kwani kama tunataka kutokomeza umaskini na kukomesha njaa, ni lazima tuwekeze kwenye kilimo kwa kufanya mapinduzi yenye kuongeza tija na uzalishaji, kuwa na uhakika wa kuzalisha mazao bora kwa ajili ya malighafi za viwandani na masoko ya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa mapinduzi ya kilimo na kama nilivyowasilishwa kupitia hotuba yangu, serikali inatekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP2. Programu hii inalenga kuleta mageuzi makubwa ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo. Sisi sote ni mashahidi, tunaona tija ilivyo ndogo sana katika maeneo mengi kwenye kilimo chetu. Tunakusudia kufanya kilimo kiwe cha kibiashara zaidi na kuongeza pato la taifa kwa wakulima wadogo kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Lakini pia tunahitaji kuwa na uhakika na usalama wa chakula na lishe na kuchangia katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, historia inatuonyesha kuwa nchi nyingi duniani zimepiga hatua kubwa kwa maendeleo Kutokana na mchango wa sekta ya kilimo. Nchi kama Uingereza, China, Malaysia, Canada, Korea, Indonesia na nchi nyingine nyingi zimeendelea kwa sababu ya mchango mkubwa wa kilimo katika uchumi wao. Nchi nyingine hizo uchumi wao ulianza kwenye mapinduzi ya kilimo na kuelekea kwenye mapinduzi ya viwanda. Tunaona kabisa kwa mfano Uingereza ilianza na Agrarian Revolution ambayo ilikuwa ni agricultural revolution, ikaja industrial revolution na baadaye wakaenda kwenye commercial revolution, wakaenda baadaye kwenye political revolution na hatimaye sasa hivi wako kwenye teknolojia ya maendeleo kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli kila nchi mchango wa kilimo ni mkubwa sana katika hatua ambao wamefikia. Lakini pia tumeona nchi nyingi sasa hivi zimefikia kwenye ugunduzi mkubwa wa kuboresha, yani kuwa na huduma nzuri, yani service industry, na sasa nyingi zimeingia katika uzalishaji wa teknolojia. Nina uhakika hatuna namna ya kukwepa kama taifa, na ndiyo maana katika hotuba yangu nilibainisha baadhi ya maeneo muhimu yanayohitaji msukumo wa kipekee na maboresho kuanzia mwaka 2019 2020. Maeneo hayo ni pamoja na maboresho ya sera na sheria, kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo, masoko ya uhakika ya mazao na bidhaa za kilimo, na kuwakinga wakulima na majanga kupitia mfumo wa bima ya mazao. Ndio maana tumeanza mapitio ya sera ya kilimo ya mwaka 2013, mapitio ya sera ya ushirika pia ya mwaka 2002, lakini pia tumeanza mchakato mkubwa wa kuanza mchakato wa kutunga sheria ya kilimo na kuandaa utaratibu wa bima za mazao. Mheshimiwa Spika, ili mabadiliko ya kweli ya kilimo yaweze kutokea, lazima tuchukue hatua za kusimamia matumizi endelevu ya ardhi kwa kuwa na sera nzuri na sheria ya kusimamia matumizi ya ardhi ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kupima afya ya udongo ili kuwezesha wakulima kuongeza virutubishi vya udongo ardhini kulingana na mahitaji ya udongo. Vile vile, matumizi endelevu ya maji ni muhimu sana katika kuongeza uzalishaji na tija, ikizingatia mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi yanayotokea duniani na nchini kwetu. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya kweli pia yanahitaji uzalishaji wenye tija na faida katika minyororo ya thamani ya mazao yote. Katika eneo hili, serikali imejipanga kuongeza matumizi ya pembejeo bora za kilimo, ikiwa ni pamoja na uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora za mazao kama vile mahindi, mtama, ngano, ulezi, uwele, maharagwe na jamii nyingine ya mikunde, alizeti, michikichi, ufuta, karanga, muhogo, parachichi na miwa. Mazao mengine ni kahawa, pamba, pareto, tumbaku, korosho, viazi mviringo, ndizi na zabibu. Mheshimiwa Spika, tumeanza kuona mabadiliko katika ukuaji wa sekta ya kilimo. Takwimu rasmi za ukuaji wa kilimo zinaonyesha kuwa sekta ya kilimo ilikuwa kwa asilimia 6.9 kwa mwaka 2014. Na hizi takwimu, Mheshimiwa Spika, ni baada ya kubadilisha ile rebase. Na kambi rasmi ya upinzani ilitoa takwimu namna uchumi ulivyokuwa. Hasa takwimu halisi ambazo ndio sahihi zinaonyesha kuwa kilimo kilikuwa kwa asilimia 6.9 kwa mwaka 2014, asilimia 5.4 kwa mwaka 2015, asilimia 4.8 kwa mwaka 2016, asilimia 5.9 kwa mwaka 2017 na asilimia 5.3 kwa mwaka 2018. Hizi ndio official takwimu zinazoonyesha ukuaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, ukuaji huu mzuri wa sekta ya kilimo umetuhakikishia usalama wa chakula nchini kwa muda wa miaka 4 iliyopita. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, utoshelevu wa chakula kwa mwaka 2018-2019 ni asilimia 124. Hata hivyo, kuna dalili za kutokea upungufu wa chakula katika baadhi ya maeneo kutokana na upungufu wa mvua na mvua kuchelewa katika baadhi ya maeneo. Hivyo, tuendelee kuhifadhi chakula katika ngazi ya kaya, na serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula itanunua chakula cha kutosha na kuhifadhi kwa ajili ya kukabiliana na upungufu unaoweza kujitokeza. Hata hivyo, niwahakikishie wananchi kwamba serikali haitarajii kuzuia wakulima na wafanyabiashara kuuza mazao yao nje ya nchi. Narudia, Mheshimiwa Spika, hata hivyo niwahakikishie wananchi kwamba serikali ya awamu ya tano haitarajii kuzuia wakulima na wafanyabiashara kuuza mazao yao nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuongeza matumizi sahihi ya mbolea, viuatilifu mbalimbali kama kopa, salfa na matumizi ya teknolojia za kilimo. Lakini pia tutaboresha matumizi ya zana za kilimo na kuimarisha huduma za ugani, utafiti na mafunzo. Sanjari na kuongeza uzalishaji, swala la masoko ya uhakika wa mazao yanayozalishwa limepewa na litaendelea kupewa kipaumbele kutokana na kuwepo kwa ongezeko la uzalishaji hapa nchini na mahitaji katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Masoko yataimarika zaidi kwa kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya mazao yakiwemo mazao kama kahawa, mahindi, mbaazi, korosho, parachichi, pareto, tumbaku, mkonge, matunda na mboga mboga. Aidha, tutaimarisha ukusanyaji wa takwimu za kilimo, huduma za fedha zinazotolewa kama mikopo na vitu vinginevyo, bima ya mazao, usafirishaji, utunzaji wa mazao na kujenga uwezo wa wataalamu wetu katika maeneo mbalimbali ili waweze kutoa huduma zile zinazohitajika kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ya jumla, naomba nitoe ufafanuzi wa maeneo machache kama ifuatavyo. Kulikuwa na hoja nyingi ambazo zimetolewa Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwamba sitaweza kuzijibu zote, zingine tutazijibu kwa maandishi, lakini naomba nianze na hoja namba 1 ambayo ilikuwa imetolewa kwamba hoja hii inahusu ushuru wa usafirishaji wa korosho ghafi nje ya nchi, yani export levy, kurudishwa kwa wakulima kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho. Hoja hii ilichangiwa na kamati ya kudumu ya Bunge, lakini pia Mheshimiwa Cecil Mwambe naye alichangia hiyo hoja. Mheshimiwa Spika, naomba nikumbushe kwamba Bunge lako tukufu limeifanyia marekebisho sheria ya fedha ya mwaka 2018 kifungu cha 17A. Kwa mujibu wa marekebisho hayo, fedha za ushuru wa usafirishaji wa korosho ghafi nje ya nchi zitaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa sasa tasnia ya korosho inahudumiwa moja kwa moja na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Na waheshimiwa wabunge ni mashahidi, tulikaa wote hapa tulipitisha ile kwa pamoja. Kwa hiyo hilo sasa swala hilo tena halipo. Hoja ya pili, Mheshimiwa Spika, iliyotolewa ilikuwa inahusu serikali iondoe ushuru kwenye pembejeo za kilimo kama mbolea, mbegu na viuatilifu. Hoja hii pia ilichangiwa na Mheshimiwa Neema Mgaya. Naomba niseme mchango ulikuwa mzuri sana, tunaipokea. Kwa mujibu wa sheria ya ushuru wa forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, the EAC Customs Management Act of 2004 na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT Act of 2014, pembejeo za kilimo ikiwepo mbolea, mbegu na viuatilifu havitozwi kodi wala ushuru wowote. Naomba nirudie. Pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea, mbegu na viuatilifu hazitozwi kodi wala ushuru wowote. Aidha, serikali inaendelea kufanya maboresho ya tozo, ada, ushuru na kodi mbalimbali katika sekta ya kilimo kwa lengo la kuvutia wawekezaji na kuwaongezea wakulima kipato. Katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2015, waheshimiwa wabunge mlifanya kazi nzuri sana katika mjadala, mkasema kuna kodi nyingi sana ambazo ni kero, ambazo ni tozo kwenye kilimo, mkaiagiza na kuishauri serikali iziondoe. Na nyote mnakumbuka kwamba kuanzia mwaka 2015 jumla ya ushuru, tozo na ada 105 zilifutwa kati ya kodi 146 zilizokuwa zinatozwa na kubainika kuwa kikwazo katika maendeleo ya sekta ya kilimo. Kwa upande wa pembejeo, serikali katika mwaka 2016-2017 ilifuta jumla ya tozo na ada 7 katika tasnia ya mbegu, 4 katika tasnia ya mbolea na 1 katika mfuko wa pembejeo. Aidha, serikali imefanya marekebisho ya kanuni zilizoanzisha tozo na ada hizo kwenye pembejeo ili kuwezesha utekelezaji wake kuwa mwepesi. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imefanya marekebisho ya kanuni ya sheria ya mbolea ya mwaka 2011, the Fertilizer Regulations of 2017, ambapo gharama za uhakiki wa ubora wa mbolea umepunguzwa kutoka dola 30,000 mpaka hadi kuwa dola 10,000 Na muda wa majaribio umepunguzwa kutoka miaka 3 hadi msimu mmoja katika maeneo mawili ya ekolojia tofauti. Wizara pia ilitunga kanuni za kusimamia ununuzi wa mbolea kwa pamoja, Fertilizer Bulk Procurement System BPS, ambapo imekadiriwa kupunguza bei ya mbolea kwa mtumiaji wa mwisho kati ya asilimia 10 mpaka asilimia 40 ya bei. Mheshimiwa Spika, hapa naomba nitoe maelezo kwa undani. Sasa hivi katika utafiti ambao tumeufanya na kuangalia bei ya mbolea nchini na maeneo yote duniani, inaonekana kwamba mbolea, gharama kubwa ya mbolea inaanzia pale mbolea inapowasili bandarini. Kuanzia pale bandarini, gharama za kuitoa pale, kuweka kwenye mifuko na kusafirisha mpaka kwa mkulima. Kwa utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba gharama zile ziko kati ya asilimia 40 mpaka asilimia 60. Kwa hiyo ina maana kwamba tukifanyia kazi vizuri katika hili eneo, kuna uwezekano mkubwa mbolea zikashuka bei na zikawa na bei ambayo mkulima anaweza kufaidika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunakusudia kufanya marekebisho hayo na ndio maana tunaupitia upya huu mfumo na hivi kesho tumeita kikao cha wadau wote wanaonunua na kuagiza mbolea nchini, wanakuja hapa Dodoma, tuna mkutano nao kwa ajili ya kukaa na kujadiliana vizuri, kuangalia gharama zote za uendeshaji, ili kusudi ikiwezekana mbolea hii ambayo inaagizwa basi ipunguzwe bei na wakulima wetu wapate mbolea ambayo ni sahihi na ile yenye bei nzuri. Kulikuwa na hoja ya tatu, Mheshimiwa Spika, ambayo ilikuwa inahusu kuteua bodi ya wakurugenzi wa bodi ya korosho kwa mujibu wa sheria. Hoja hii ilichangiwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, lakini pia Mheshimiwa Abdalla Chikota amechangia vizuri sana na wengine waliochangia. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya uteuzi zimeanza uundaji wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya korosho Tanzania kwa mujibu wa sheria ya tasnia ya korosho namba 18 ya mwaka 2009 na kanuni za korosho za mwaka 2010. Kazi hii itakamilishwa na serikali baada ya muda mfupi ujao. Naomba nilitaarifu bunge lako tukufu, tayari tulishamteua kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya korosho, ana karibu wiki mbili alisharipoti kazini, na wiki hii tunakamilisha uundaji wa bodi, wajumbe wanatangazwa. Kwa hiyo nina uhakika sasa jukumu lile ambalo wanalo lile la kisheria la kuhakikisha wanasimamia zao la korosho wataendelea kusimamia jukumu hilo moja kwa moja.